Bwana Yesu asifiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri kabisa kimwili na kiroho. Ya neno letu la leo, aza temu yangu ya leo ni Injili. Nini maana ya Injili na kwa nini niongelee leo Injili? Paulo anaidescribe kama uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni kwa upande wa Paulo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba ni habari njema. Hiyo ndo Injili. Kwa hiyo ni habari ambayo iko pale kwa sababu ya wema, kwa sababu ya uzuri. Yesu Kristo alipozaliwa, maandiko yanasema kwamba malaika walienda kule kuambia wale wachungaji ya kwamba msiogope, kwa sababu tumewaletea habari njema. Japokuwa walitaka kuogopa, lakini wakaambiwa kwamba tulichokileta ni habari njema. Sasa kama ni habari njema, ni kitu ambacho kinasimama kwa uzuri. Afu kitu kingine ni habari ambayo ipo kwa sababu ya kweli tu. Yaani bila kusema kweli haipo. Si Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani una uwezo wa kuokoa katika mambo ambayo ni ya kweli. Yaani wewe ulikuwa ukifanya mabaya, mtu mwingine anasimama na kuambia kwamba unachokifanya ni kibaya, ukiache. Hiyo ndo Injili. Lakini sasa siku ya leo watu tunapohubiriwa, sasa tunapoletewa Injili, tunaanza kusema kwamba watu tena hawahubiri siku hizi, washasimama kuwa wanajaji watu. Unataka uhubiriwe kuhusiana na kutoa sadaka aliyakuwa bado na dhambi. Iko hivi, mtu mmoja aliniambia kwamba mtumishi, hakuna siku njema kwa mwenye dhambi. Kwa hiyo kama hakuna siku njema kwa mwenye dhambi, hata ukihubiriwa kuhusiana na sadaka hautaelewa, utaenda kutoa sadaka na unarudia tu. Lakini sasa ukihubiriwa kwa sababu ya yale mabaya unayoyafanya, hiyo ndo Injili. Ni uwezo wa Mungu uwezao kukuokoa katika yale mambo unayoyafanya yale mabaya. Hiyo ndo Injili. Si tuna yale mazoea ya kusema ya kwamba, ya kuleta yale maandiko yanayosema ya kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Ndugu, maandiko yanasema ya kwamba onya, kemea, karipia, fanya kazi ya mhubiri. Na hiyo ndo kazi ya mhubiri. Kwa hiyo mhubiri anapokuja kwako kwa neno. Leo kwa TikTok niliona, mtu fulani alicomment kwa video yangu ya kwamba mapasta abakwagi banahubiri tena, washaanza kujaji watu tu. Hivyo. Maandiko yanasema ya kwamba uonye, ukemee na ukaripie. Yale mabaya unayoyaona uyakemee. Sasa anapokukemea ndugu, haja kujudge. Na hata akwambie vile ni kwa sababu ya kufanya wewe ubadilike. Anafanya kazi yake kama mhubiri. Kwa hiyo basi ni kitu ambacho tunatakiwa tukielewe hapo. Maandiko yanasema ya kwamba muda umefika na ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo basi tubuni na kuiamini hii Injili. Kwa hiyo tuamini Injili aliyakuwa tumeshafanya nini? Tumeshatubu. Kwa hiyo tutubu na kuiamini Injili, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Hivyo basi tutubu, mwisho umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini tuiamini Injili? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 inasema ya kwamba itakuwa siku za mwisho. Na sote tunajua kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda, wasiotaka suluhu. Lakini sasa kipindi hicho ambacho ni cha hatari, ambacho watu hawatakuwa wanataka suluhu, maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia roho wangu.
Kwa hiyo usipotubu na kuiamini Injili, hata Roho wa Mungu anapokuja hatapata nafasi kwako. Kwa hiyo tubuni na kuiamini Injili, acheni mabaya mnayoyafanya. Injili inapokuja kwako iamini, kwa sababu mwisho umekaribia. Yale mabaya tunayoyatenda ndiyo yatakayotuongoza, lakini kwa sababu tunaiamini Injili tutaongozwa na Roho wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tutubu na kuamini Injili, tuache mabaya tunayoyafanya, tuache mabaya, kwa sababu mwisho ndo huu ambao tunaambiwa kwamba utakuwa wakati wa hatari, lakini si wakati wa hatari kwa wale watu ambao watakaotubu. Ni wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni wakati wa kutabiri, ni wakati wa kuona maono kwa vijana. Kwa hiyo ndo neno langu, Injili alipo kwa sababu ya kukufurahisha, lipo kwa sababu ya kukuambia wewe ukweli, na watu hawataacha kufanya Injili kwa sababu haufurahii. Na Bwana awabariki.